Nao wengine akamchukua akampeleka nje. Nikakuja huku mbio kama napiga nduru, kapata mzee wangu amelala na amekatakatwa, yenye hata huwezi mtambua ni nani.
Nitasema nini? Baba yangu alikuwa amekatwa kichwa, hatungeamini ni baba yangu, hadi sura hatuwezi ona.
Akanionyesha wamenikata nyuma ya kichwa na hapa kwa mgongo, akabaki hivyo, akatuma.
Alitumiwa message kisema, mimi ndio mkubwa wa mwanajeshi jinga, we boy kijana, tutakuonyesha mbwa wewe.
Sasa nikaona tu watu kwa barabara kama polisi kama majeshi, watu wengi wanapita. Sasa mimi pia nikashangaa, nikasema majeshi wanaenda wapi?
Nilikuwa huko kwangu nikasikia nduru inaendelea, hata kutoka huko nilikuta kama wamemweka hapa chini tayari wameanza kukatakata yeye.
From today, may I become very clear. Security apparatus wa Butere lazima waondolewe wote.
Last night they regrouped, although we don't know whether they were revenging or what, but we are yet to find out because the DCI is investigating the case right now as we speak.
Kinachoonekana au kusikika kwa macho na masikio ya wengi wa wakazi wa kijiji cha Emureko, eneo bunge la Butere, wanaofika hapa kushuhudia matukio ya chini ya dakika 30 usiku wa kuamkia Jumatatu ulioacha mandugu marehemu, inaonekana kana kwamba ni filamu ya kuigiza kwa wengi, ila kwa jamaa hizi mbili ni ukweli usiofichika.
Mimi kwa majina ni Linet Nangoe, ni bibi yake mzee wa mtaa.
Simulizi zake Jane Auma, mke wa mwenda zake Thomas Abonji, na bintiye Sofia Abonji, jinsi mume na baba alivamia mwendo wa saa 4 usiku wa kuamkia Jumatatu na kuuawa kinyama kwa kukatakatwa na majambazi ni za kushusha moyo.
Sasa nilikuwa nimeshalala kidogo, nikasikia mlango ya kijana wangu inagongwa, nikashangaa ni nini mbaya. Kidogo mwarakati ya kusikiliza, kasikia yangu pia ikagongwa, ikagongwa mara ya pili. Ile niliona watu wengi wenye siwezi jua hata hesabu walikuwa wangapi, na walikuwa na mapanga. Mzee wangu kuona hivyo pia akaamuka penye alikuwa, kaanza kung'ang'ana nao, lakini walimshinda na nguvu. Kaanza kushiretea, akapanda pale juu ya bedroom, wakamtoa hapo. Vile walimtoa hapo, na mimi nilikuwa napiga nduru, yeye anapiga nduru, mimi napiga nduru. Mmoja akatokezea hapo akanikata hapa na akanikata hapa. Sasa mimi kuanza kutafutana na mtoto mdogo nilikuwa naye, alikuwa ameshakata hata taa zangu. Sasa walikuwa anatumia tu tochi zao. Sasa mimi nilijitetea kupitia mlango wa nyuma, nao wengine akamchukua akampeleka nje. Nikakimbilia kwa jirani wakuje watuokoe, sababu nilikuwa namwagika damu. Nikakuja huku mbio kama napiga nduru, kapata mzee wangu amelala na amekatakatwa, yenye hata huwezi mtambua ni nani. Sasa hata mimi nimehuzunika, ameniacha na watoto wadogo. Kuna mtoto msichana ako form 3, sijui nitamfanya aje. Kuna mmoja ako nursery. Hao wote wanataka tu malezi ya mama na baba. Sasa nimebaki peke yangu na tumechoka na maneno ya kukatwa katwa. Tumejaa na wezi kwa hii area, wengi wanachukua vitu zako na uwezi ongea, wanakunyanyaza mali yako na uwezi ongea. Haja yao ni kuchukua tu mali, lakini usiongee. Ukiongea wanakurudia. Kuna wezi waliuawa huko juu. Sasa wezi, kuna mwizi mmoja aliuawa pale juu. Sasa kuna watu walikuwa wanaanza kusema ati bwana yangu ndiye amemuua. Kuna vijana wenye sitawataja walisema ati mume wangu ndio mwenye anauanga wezi na si yeye. Vile walimaliza tu kuua huyu msichana wangu ameniambia, sababu vile nilikimbia nikaenda huko wakamalizia hapa, nao akasema tumeshamuua tunaenda. Sasa harakati vile tulikuwa tunalia huyu, Hatukuwa tumejua ndugu yake pia ameuawa. Kidogo kwa hiyo harakati tukasikia pia ndugu yake ndio yule pale amelala huko.
Naitwa Sofia Buonji. Sasa tulikuwa hapa nje na baba yangu, tukapiga story kidogo, tukaambiana wacha tuende tulale. Baba akaingia kwa nyumba, mimi kuingia kwa nyumba. Sasa harakati ile nilikuwa natandikia mtoto alale, tukasikia watu wanakimbia. Kafikiria ni brother yangu wanakimbizwa. Sasa sister yangu mdogo ile kwenda kufungua mlango, kakutana na rungu akapigwa mkono hapa. Kabidi tukafunga mlango. Wakaanza kufurutana na sisi, wakatuambia mnapigia nani kelele? Kidogo wakapiga mlango ya kwetu. Sasa tukasikia tu, yani kitu tulisikia tu babangu amepiga nduru. Sasa nikashindwa mamangu ameenda wapi. Sasa wakati washaenda tukasikia tu anaenda na kuku zinalia, wakasema huyo tushamaliza na mwingine ako huko mbele tumfuate. Sasa ile harakati washaenda kutoka, nikafikiria wameenda na baba yangu. Kumulika tochi kuangalia nyuma, nikapata babangu amelala. Nikashindwa nitasema nini. Babangu alikuwa amekatwa kichwa. Hatungeamini ni baba yangu. Hadi sura tu huwezi ona. Babangu akakufa tu hivyo. Lakini si kitu tunaomba serikali tusaidie. Hiyo tu.
Sio familia ya Thomas Abonji tu, ila familia yake Fredrick Nyangoe ambaye ni mzee wa mtaa inasimulia namna mpendo wao aliuawa pia na wauni hao baada ya kutoka nje kwa lengo la kumwauni ndugu yake kwa kumpa amara. Linet Nyangoe, mke wa mwenda zake, na Foeb Nyangoya mwanawe, wanasimulia yaliyojiri usiku wa kuamkia Jumatatu kabla ya mpendo wao kuuawa.
Ilikuwa leo usiku tukasikia nduru kwa shemeji yangu. Sasa mzee vile alisikia nduru akaamuka, pia mimi nikaamuka, tukaanza mbio jini ndugu yake. Vile tumefika, hata hatukuwa tumefika huko. Sasa hawa watu walikutana tu na mzee. Vile walikutana na yeye na mimi niko nyuma, nikaona mtu mmoja ananifuata, alikuwa na tochi. Nikaanza mbio, nikarudi nyuma, nikaanguka. Vile nilianguka kuangalia nyuma, sikumuona ameenda, anaenda sasa. Tena nikakaa kidogo, pia mimi nikapanda. Sasa unajua mimi nilikuwa nalia huyu shemeji yangu, sikuwa najua huyo naye ameenda wapi. Sasa ndio rafiki mwenzangu tu ndiye amekuja tu akaniambia, hebu enda uangalie baba watoto ameanguka kule, wamemkata. Vile nimeenda huko, angalau alikuwa anaongea. Vile nilifika nikaanza kulia, akaniambia wacha kulia, lakini wameniweza. Akanionyesha wamenikata nyuma ya kichwa na hapa kwa mgongo. Akabaki hivi, akatuma kuna kijana yangu mdogo pia yeye alifika hapo. Akamwambia, ai baba, ni nini mbaya? Ni nini mbaya? Akaambia mtoto, enda wameniweza, lakini enda uniitie Charles. Hizi vitisho zimekuja tu siku mbili. Ilikuwa Jumamosi kitu saa 7. Mtu alimpigia simu, namba hakuna jina. Vile alimuuliza uko wapi, akasema ako Khwisero. Ai, huyu akamwambia hapana, angalia namba vizuri, labda ni wrong number. Sasa leo usiku angalau mimi sikusikia, msichana wake ndiye ameshika simu akaangalia, akaona hii simu kuna message zimeingia. Hiyo kazi yenye anafanya hiyo ya village elder, hiyo tu ndio kazi yake. Hakuna hata usaidizi wowote, ni kama tu kibahati ndiye akujeko na shilingi 100. Alafu ameniwacha na watoto 6, hata kuna mtoto mwenye bado ako na miaka 10. Hata kuna wajukuu niko nao hapa. Sasa hata hiyo hata sijui nitafanya aje. Ni maombi tu. Ameniwachia watoto 6 na hao watoto wote bado wangali. Hakuna hata mwenye ako na bibi, hakuna hata mwenye ameoleka, wako tu hapa. Sasa wako tu.
Kwa majina naitwa Phoebe Nangoe. Mimi ni mtoto wa Liguru mwenye amekufa. Ilikuwa jana by saa 4 tulikuwa tumelala. Tukasikia nduru, baba mdogo, mama mdogo akipiga nduru. Akapiga nduru kabisa, nisaidie, nisaidie. Dakika kidogo nikasikia mlango wetu imefunguka. Pia mimi nikafungua jikoni, nikasimama kwa mlango. Niliposimama kwa mlango nikaona babangu ametoka huko ndani, amekimbia ameenda huko. Mama akatoka akamfuata. Alipomfuata dakika kidogo nikaona mamangu amerudi analia. Nikamuuliza kuna nini? Akaniambia babako mdogo ashakufa na analia.
Nikamuuliza na baba ako wapi? Akaniambia hajamuona. Venye alirudi alikuja analia baba. Nikamuuliza kwani baba amekufa? Akaniambia hatumuoni, lakini wale watu wameenda na yeye, sijui yuko wapi. Nikakaa kidogo, nikasikia simu yake ina vibrate ndani. Nikaenda nikashika. Nikapata ni Rashid ndiye alikuwa anampigia. Nikashika simu. Nikamwambia baba hayuko. Akaniuliza hizo kelele ni za nini? Nikamwambia kuna watu wameingia kwa Baba Thomas, lakini inaonekana wamemuua na wameshika baba wameenda na yeye, hatujui wameenda na yeye wapi. Akakata simu. Nilipokata hiyo simu nikaiscroll, nikaenda kwa inbox. Nikapata message. Namba inaanza na 0762 mwisho ni 49. Alitumiwa message ikisema, mimi ndio mkubwa wa mwanajeshi jinga. We boy, kijana, tutakuonyesha mbwa wewe. Nika scroll chini nikapata please call me. Nilipo scroll sikupata message nyingine. Nikarudi kwa calls. Niliporudi kwa calls alipigiwa jana na hiyo namba. On Saturday ndiye alipigiwa na hiyo namba. Nikaona received on Saturday. Alipigiwa by saa 5:58. Sasa hapo kwa kupigiwa sijui aliongea nini. Nikarudi kwa inbox nikapata please call me. Nikashika simu nikasimama tu nayo. Niliposimama nayo mabradha zake wakakuja, au vijana wenye walikuwa wamekuja wakakuja wakaniambia tupatie hiyo simu. Nikamwambia simu sitawapatia, mnataka aje? Wakaniambia kuna message inasemekana iko humo ndani. Kabla baba kufa aliwaambia chenye kimetendeka mpaka message ametishiwa. Ndio walikuja kuitisha hiyo simu. Sikupeana hiyo simu. Cha kushangaza mamangu alikuja nikampa simu, kumpatia simu akatoka akaenda nayo. Kutoka kwenda nayo, gari ya polisi ilipokuja kuchukua maiti sasa, walichukua hiyo simu. Na hiyo simu ndiko na ex-olea. Sasa unajua ni uchungu sana, mtu amejitolea, anauawa juu ya kujitolea, anaacha familia na wengine wanaendelea kuishi maisha yao mazuri. Mtu amejitolea. Saa hii kitu kama hii, yeye ametoka hapa mbio, hata kama si brother yake alikuwa anauawa, juu yeye ni mtu wa mtaani, angekimbia akaenda. Lakini polisi wenye wanapata mshahara si rahisi uone mtu amefika. Kama kuna matanga mahali, polisi waende pale wangoje, kuna shida, wanaitisha 6000. Hiyo 6000 unapata mzee wa mtaa hapewi hata 500. Na amejitolea bure. Wale wako na uniform na wanalipwa. Na ni kazi yao, wanafaa waitimize, lakini hawaitimizi. Lakini huyu wa kujitolea bure ndiye ananyanyaswa. Mostly watu wenye wako chini wananyanyaswa sana.
Aidha, jamaa ya wapendwa hawa akiongozwa na mama mzazi Berneta Nyangweso na Livingstone Masamba Shapaya bado haijakubaliana na matukio ya usiku huo na kusema ni pengo kubwa limesazwa katika jamii hii baada ya wapendwa wao wawili kuuawa kinyama, licha ya kwamba familia hii ilikuwa na matanga ya mmoja wa jamaa hiyo ambayo alikuwa anasubiriwa kutolewa katika makafani siku ya Jumatano juma hili.
Sasa na mimi natengeneza chakula wakule. Bila nilimaliza kutengeneza chakula wakakula. Thomas akasema, mama, sasa wacha tuende na mgeni, tuende tulale. Na mimi pia nikasema, mtembee na Bwana, muende na mgeni. Sasa mimi nimechukua beshen na mawe na sabuni, naosha miguu, niende nilale. Ndio umejua nyumba yangu mlango imelingana na geti. Nilikaa karibu na mlango. Sasa nikaona tu watu kwa barabara, kama polisi, kama majeshi, watu wengi wanapita. Sasa mimi pia nikashangaa, nikasema, majeshi wanaenda wapi? Sasa nikaanza tu kusugua mguu. Kwa dakika hiyo hiyo nikasikia tu huku pup pup pup, nikasikia nduru, na tulikuwa na huyu msichana wangu. Vile nilisikia hivyo nikaamuka. Vile niliamuka nikaanza tu mbio, akaniangukia, akanishika, tulimenyana kwa mlango kweli kweli. Nikamwambia uniwache, uniwache, watu wanakufa kwa mtoto wangu, sijui nini imetendeka. Na yeye amekataa. Tulimenyana. Wakati bila tulimenyana hivyo, nikapata nafasi. Bila nilipata nafasi nikakuja tu huku kama nakimbia.
Vile nilifika hapa kwa ndisi, nikapata mtoto wangu amelala, sikujua ni mtoto wangu. Bila nilifika karibu, nikaona sura yake, mguu, kichwa ulikuwa ujui hata sura yake. Nikaona huyu ni mtoto wangu. Sasa mimi pia nikaanza tu kumwangukia nikilia, namwamkia nikilia. Nikaona kichwa, hii kichwa walikatakata vipande vitatu, ingine imeanguka huku, ingine imeanguka huku, na ingine tena iko nyuma. Ndio alikuwa msaidizi wangu, alikuwa mtumwa wangu. Hata kama mimi ni mgonjwa, anakuja kuangalia, afungue mlango, atoe ng'ombe nje, aniulize mama, wikoji? Namwambia niko hivi. Ananiambia mama, jitengeneze nikupeleke hospitali. Tena ndiye anaangalia maisha yangu. Serikali mimi takuwa namna gani? Vile ameenda, nani atanichunga? Nani atasaidia hata boma langu? Nilikuwa nalia huyu kijana, sikujua ati kijana mwingine huyu tena ameumizwa. Sasa bila nilikuwa nalia, ndio nikaona huyo kijana yangu anatoka upande wa njia ya chaya hii, anakuja, na bila alikuja nikaona ye iko kwa hali mbaya, wamemshikilia. Bila walimshikilia, na gari ya polisi ilikuwa imesimama hapo, nikaona kama wanamweka kwa gari. Sasa tena nikasangaa, nikawachilia kulia, nikaenda kuchunguza, na huyu tena nini imemfanya? Sasa nikaona tu ye iko kwa hali mbaya, ndio nikarudi nyumbani, nikasikia ashaenda.
Kwa majina Livingstone Masambe Shapaya, kuna majambazi walituvamia. Baada ya sisi nilikuwa huko kwangu nikasikia nduru inaendelea. Baada ya kutoka huko nilikuta kama wamemweka hapa chini tayari wameanza kukatakata yeye. Sasa vile tulikuwa na ndugu yangu mwingine, sasa vile tulianza kupambana nao na mawe na wakaondoka kama wenye wanaenda. Sasa kurudi kwa njia tena akatupindua mbio. Sasa baada ya kupindua mbio tena ndio walishika huyu ndugu mwingine, sasa tena akaua.
Ikawa jioni hivi saa 1 akakuja pale, tukaanza kupiga story na anacheka. Anaimba nyimbo za Angela Chibalonza. Namwambia, bro, leo umebarikiwa. Akaanza kucheka. Tukapika, tukakula, na alikuwa na kazini yetu mwingine. Akampatia maji akaoga, akamleta hapa kulala. Sasa akaangalia taarifa kwa TV, kamaliza akakuja huku kulala. Kidogo tunasikia kelele. Sasa kusikia kelele nikawa sisi hatuwezi toka, sababu nikiangalia kwa mlango tochi ziko hivi. Tochi hata huwezi ona, watu wanamulika, wengine wanamulika huku na watu wamejaa pale hivyo. Na mama anataka kutoka. Sasa nilikuwa nazuia mama nikimrudisha huku nyuma asitoke. Kidogo tunasikia ashakufa, ashakufa. Kutoka nakuja napata hapa ndugu yangu amelala, amekatwa kichwa, amekatwa hapa hapa, ni kama nyama ingine sijui ilienda wapi. Na huku pia wamevuta sehemu za siri, walivuta, damu ilikuwa inatoka hapo. Alikuwa achokozi mtu. Hata sana sana sisi ndio tunamchokoza, tunaweza mchokoza tena kidogo, tunaanza tena, ndiye anatupigia simu, dadangu, sisi ni watu tumezaliwa, mimi yeye huwa achokozi mtu. Tunaanza kuongea, tunakula pamoja. Achokozi mtu, kazi yake ni kuenda kazini, kurudi, kazi ikiwa anafanya. Na yeye sasa ndio ndugu yetu mwenye ameshikilia huyu mama, sababu sisi tuko mbali. Akitupigia simu mama ni mgonjwa, yeye ndiye anapeleka mama hospitali, anarudi. Na sasa hawa ndugu zetu wawili wenye wamekufa, hawa ndio ndugu wako kwa hii boma, hawa ndio tunajua. Sasa hao wengine wako lakini hawajiwezi. Hawa ndio at least wanajiweza, wanaweza kusaidia hapa na hapa. Hao wengine hawana kazi, Hawana mbele na nyuma, hawana mabibi, hawana kazi. Sasa hawa ndio wenye tulikuwa tunaona.
Ni tukio ambalo limekashifiwa vikali na wakazi wa eneo hili wakiongozwa na mwanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu Abdullahi Lupesia, wanaolalamikia ongezeko la visa vya wizi kila ujao katika eneo bunge hili la Butere, huku wakiwalaumu maafisa wa polisi kwa kutotilia maanani suala la utovu wa usalama katika eneo hili.
Hapa Butere imekuwa kama wimbo mambo ya usalama hapa, bila uoga na bila kutishwa, polisi wanakula na wakora. Sisi serikali imetupatia walinda usalama na tunaibiwa, tunauawa. Tuita hawa ni walinda usalama au ni wakora? Wakora. From today, may I become very clear. Security apparatus wa Butere lazima waondolewe wote, kwa sababu hatutakuwa tunaimba wimbo moja kila siku. Lakini kwa sababu wana uhusiano wa karibu na hao wakora, hivi vitendo vinaendelea vikifanyika siku hadi siku. Na hii ni dhihirisho tosha, tunaambia serikali, haswa ofisi ya polisi pia ni ofisi ya rais. Tafadhali overhaul polisi wa Butere, walete wa polisi ambao wanaweza chapa kazi. Hapa mahali tuko saa hii, ukiambia polisi, polisi anajicomplicate, anasema huko hatuwezi enda, huko hapana, tutapigia PPO Kakamega atupatie backup. Sasa hao ni polisi, hao ni wakora? Wakora. We need police where wananchi wataenda kuripoti na action ichukuliwe. Leo Liguru ameuawa, village elder. Ni serikali au si serikali? Serikali. Na kama Liguru anaanza kuuawa, haya sub chief atafanya nini? Atauawa. Chief atafanya nini? Atauawa. Ni kwa sababu tumepata polisi walafi ambao hawawezi kutekeleza haki. Ukienda kituo cha Butere, mwizi utapata huyu ni mwizi kamili, anajulikana na anatoka polisi kutembea na anaenda. Kwani huyo ameenda kuripoti nini? Sa ameenda kupeana huko kitu, leo tunaenda kufanya operation. Land Cruiser ya Butere kazi yake kubwa ni kubeba marehemu. Ukienda polisi, ukipiga leo saa hii polisi, marehemu ndio huyu amepatikana, polisi itakuja Simbi ndio ibebe marehemu ipeleke mochari. Lakini ukipiga kwamba kuna wakora wanafanya vitendo vya uhalifu, polisi hapana kuja. Kweli si kweli? Ni kweli.
Baada ya kufanya mazungumzo ya kina na kamanda wa polisi wa eneo bunge la Butere Julius Kiptoo, ametutaarifu kuwa huenda wahalifu hao walikuwa na nia ya kulipiza kisasi baada ya wawili wao kuuawa juma moja lililopita maeneo hayo, akisema maafisa wa ujasusi wameanza kufanya uchunguzi ili kuwatia mbaroni waliohusika katika mauaji hayo ya kinyama.
Today I'm saddened for what happened yesterday night, whereby we lost two people, two brothers, who were attacked by unknown number of people at Munyalala village in Mulambo area, whereby we heard 4 days ago cattle theft thieves were, there was a mob justice against those people who stole cows in those areas. And as a result of that, the members of public took the law into their own hands by attacking the two thieves, and they lost their lives because of mob injustice. Now, after the mob injustice, I think the group of these men ganged up again to find out whether those who are involved in that mob injustice can be traced. But unfortunately, last night they regrouped, although we don't know whether they were revenging or what, but we are yet to find out because the DCI is investigating the case right now as we speak. As a result of last night revenge mission, this group of men attacked a family whereby two brothers lost their lives because Of their action. We have some challenges because most of them are using alias names. We have not been given the original names of these suspects. They use alias names, and that makes our work a bit tricky. But the DCI is on top of the matter, and we are investigating it. We are getting their real names from the chiefs and the assistant chief so that we can be able to arrest them. But we have their names, we have profiled the suspects, and very soon we are going to see action. We are investigating whether they are revenging or retaliating, but all in all, we know that these people, they lost their colleagues 4 days ago on Tuesday last week. And having lost their two members, now they thought maybe those people who have been attacked last night were giving us information which is not the truth. They have just attacked an innocent family, whereby we are also so saddened, but we are going to go after them because even those people who were attacked were innocent.
Swali linaloendelea kuwagumbika wengi wakazi wa eneo bunge la Butere ni kwamba itakuwaje chini ya mwezi mmoja zaidi ya watu 10 wameuawa katika hali tata katika eneo bunge la Butere, huku wengine wakivamiwa manyumbani kwao na hata kuporwa mali zao ikiwemo mifugo, maafisa wa polisi wakiendelea kulifumbia swala hili macho.
Na mimi nataka niambie OCPD wa Butere, majina ya wakora ya area hii yote amepewa. Hata yeye mwenyewe akakuja akasoma hadharani, na hakuna hata mkora mmoja alishikwa. Ni kama mnapeana majina ili hao polisi wakulie. And we are not going to tolerate this.
Nikiripoti kutoka kijiji cha Emureko, eneo bunge la Butere, kaunti ya Kakamega, jina langu ni James Eshitemi.